MP Beats Avenue.
Simu. Halo. Yes, habari yako? Yes, unaongea na Chief Headquarter. Labda unieleze shida yako ni nini? Unaongea na Chief Headquarter, sema shida. Alikuomba pesa ama alikunyang'anya? Alikopa. Sasa kama alikopa wewe pesa alafu hajarudisha, si unaona hiyo ni crime. We cannot entertain such thing in our village. Sasa kitu unafanya sasa, wacha nikute yeye nyumbani kwake, lakini kitu najaribu kukuambia, kama hii kesi ikifika mbele, neno itakuwa mbaya sana. Sasa kitu nafanya, wacha ni solve hapa vitu fulani, nikimaliza nenda kukuta huyo mtu sahi. I'm trying to do something here. Nataka kuenda kwake sahi. Umesema anaitwa nani? Maka Wekesa, Maka Wekesa. Huyu ndiye anavunja ndoa za watu huko, si ndio? Na kukopa madeni yenye halipi. That's okay. Wacha nifike huko. Eh? Wewe usikuwa haraka mama. Sawa? Wewe mradi tu nafika kwa hiyo mtu sahi, nachukua pesa na kuletea wewe, si ndio? Na yangu ni pesa kidogo. That's perfect. Sasa wacha nimalize hapa shughuli kidogo, kisha niende niangalie huyo mtu. Umesema anaitwa Mark Wekesa? I'm reaching there now. Sawa? Hata umefanya nimeacha shughuli nilikuwa nafanya. Namkuta saa hii. Acha niende kwake. Umesema ni 10,000? Sawa, kata simu, nenda kukuangalia pesa zako. Sawa.
Yeah! Yuno Wanyonyi Mukoi. Omuzirero omuniani ambu musila mekhalilo. Bechanga olindira bali khamanya khulira, nekhale nenyongeza wambasi. Yeah! Babukusu balinyanga ndira ndira nola. Khana Babukusu nga mwekhale. Lomaloma moyo kwalira. Ese Wanyonyi we Bakoi. Lomaloma nyanga yola. Khana mayu muro sali mayu. Wambikhira bukharange. Lola wambikhira bukharange. Name mukana chanasha. Khana name mukana chanasha. Ulususi narurakho.
Mbona kuliango kubofu kuno? Oti. Oti hapa. Fungua mlango. Hebu fungua. Ikula kumulyango kuno. Open the door.
Wanaume unawavunja shingo wanaume. Wanaume unawatesa sana. Wanaume unawavunja shingo wanaume.
Wewe ni bibi wa hapa ama ni msichana wa hapa? Wewe ni mke wa hapa? Hebu niko na maneno kidogo, sitaki tuongelee hapa, twende tuongelee huko.
Ya roho yangu ni wewe. Mama watoto wangu ni wewe. Mpenzi wa roho yangu ni wewe. Chaguo la moyo wangu ni wewe. Mwanamke wewe. Mwanamke Wewe mwanamke wewe, mwanamke wewe, mwanamke unapendwa sana we, mwanamke ni mrembo sana, mwanamke unameleme.
Sasa msichana, sijakuita hapa tuongee story mingi, sijakuita hapa tupike gumzo ya wazee. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Si uko na mume? Mume wako ameenda amekopa pesa. Unajua mama Maureen?
Ah, namjua.
Ameenda kwa mama Maureen amekopa pesa zake na mpaka sasa hajamrudishia.
Huyo ni mume wangu, mimi si mwanaume. Ukiniangalia vizuri na kama mwanaume, the so called chief.
Mama, this is chief headquarter na nakwambia kuwa mume wako amekopa pesa. Sasa wewe kama mama wa boma na mume wako inatakana mnakuwa kitu kimoja na mnalipa pesa wenyewe. Simbo. Sasa nika hapa nataka pesa.
Enda tafuta mume wangu. Unasema nani? Mume wangu? Mimi si mwanaume.
Kitu cha pili, wachana kwanza na pesa.
Unasikia?
Mimi nimepigiwa simu saa hii. Nimepigiwa simu saa hii na ule Maureen ananiambia kuwa mume wako amemkopa pesa. Kitu cha pili, mume wako anatembea na wanafunzi. Wanafunzi wa shule, wasichana wasichana, watoko watoko wa miaka 6 6 6 6, na ni potapota mzima.
Unasikia? Ungekuwa mzuri ungeenda kumtafuta huko mmalizane hii maneno. Hizi vitu unaniambia zote mimi sijui.
I'm chief.
Sijui kabisa, umenipata kwangu nalala. Eh?
Mama, mimi sitakuja story ya kulala. Unisikize vizuri kabisa. Unisikize kwa masikio yako. Unasikia? I'm not here to complain. Kazi yangu ni kushika wahalifu na kuwapeleka kwa jela. Do you see? Kitu inaniuma sana mume wako ni kushika wasichana watoko watoko wala hata wajakoma. Anawapeleka kwa miwa, anawapeleka kwa makorido, kidogo kwa manduma. What is that? Umanye omusakhulu woyu nomwesa amanye sibala esila chichanga ta. Mala akhucha khumubowa kimiaka 10. And I'm going to make sure that he spoil his life in jail.
Eh, enda umwangalie yeye. Huwezi niambia. Sasa ukiniambia mimi inanihusu nini?
Even you, listen, even you, I can arrest you.
Umempata kwangu.
I have the right.
You arrest who?
Naweza kushika.
Me?
Naweza kushika nikakupeleka.
Unashika mimi? Ni mimi unashika?
Msichana, msichana. Na nitakutwanga. Msichana, sikiza. Unaongea na chifu. Lazima tuende na wewe uende uelezee mama kuwa mume wako alichukua pesa na atalipa.
Wewe si ni mwizi wewe? Si unakaa mwizi?
I am chief, I have
Unanikalia kwa mwizi. Chifu mgani aka?
these are a document na already zimeshasainiwa. You see here? Huyu si ni mume wako. Ona mpaka namba yake 0877 ama si yake?
Chifu ulikuwa kwa ukweli.
Si ni pesa. Ona, ona, ona.
Sasa wewe ni chief?
I'm chief headquarter. Usinione hivi. Nimefanya kazi miaka 72 kwa ofisi. Wakina
Nakwambia enda tafutana na huyo mume wangu.
Moi wakifanya kazi, listen, Moi akifanya kazi mimi
Mimi si mwanaume. Sikai mwanaume. Ama nakukalia kwa mwanaume nikiwa hivi?
na unakaa mwanaume, sikia, sikia. Moi akifanya kazi mimi nilikuwa sikia, mimi Moi akifanya kazi nilikuwa kwa kiti yangu ya uchifu.
Yako na madharau.
Ndio huyo Kibaki amekuja amekufa ameniwacha ningali kwa uchifu. Ndio huyu kijana Kenyatta amekuja ameniwacha. Na huyu kijana mwenye analeta madeni Kenya, Ruto. Unaona, mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Sasa fanya hivi, wewe twende uende usimamie mume wako. Mimi siyuko hapa kuongea mambo ingine.
Hizo ni vitu umenitoa kulala kunileta kuniambia huku.
Msichana, fanya hivi, kama bwanako, kama mume wako hana pesa ya kulipa, hata wewe unaweza act kama wewe unaweza kuwa hata pesa yenyewe.
Unasikia chief? Unasikia chief? Unasikia? The so called Mr. Chief.
I'm Mr. Chief.
Mimi nakuona tu like
Sikia, bwanako hana pesa kitu ya kwanza.
mlevi.
Najua hawezi kulisha. Si unaona hivyo? Hawezi kulisha. Kama anakopa madeni,
Ulisikia nikikuja kwako kuwa niko na njaa? Ulisikia nahisi njaa?
fanya hivi.
Hapana. So
Bwanako, ona bwanako, unajua bwanako sasa tukiamua kumweka ndani atakaa miaka ngapi? Miaka 16 ndani.
enda tafutana na yeye huko, utampata.
Na tukimshika hutaimuona tena.
Enda tafutana na yeye huko, mimi sina haja na uko na pesa sasa, umekuja pesa za nini?
Na mimi nina pesa, mimi nina pesa, ona.
Si utoe huyo mama pesa zake na muende huko.
Wewe. Hapana, wewe unaweza act kama kulipa deni.
Huyu mama mimi nitaongea na yeye.
Nini? Na nani? Mimi.
Na msichana wewe unakaa kierenda kuchapa. Ailikeni you. Wewe fanya vile nimekuambia. Unajua mume wako hawezi kulisha kitu ya kwanza.
Bibi ya Mark.
Hawezi kupeleka out.
Kwanza bibi ya Mark, acha kuniita msichana. Na kama msichana, mbona unanikosea heshima?
Maka ni ndege ya kupeleka watu wapi?
Mbona unanikosea heshima?
Wewe huwezi kuwa msichana ya Maka.
Have respect.
Msichana wa
Unajiita chief lakini
ona, msichana ule kijana anabeba wasichana wa shule akipeleka kwa makorto na kuharibia maisha.
wewe the so-called chief.
Wewe fanya hivi msichana. Hebu kuja hapa.
Unanipeleka wapi?
Nitakuitia Land Cruiser.
Ulisikia mimi ni Mark?
Sikia, sikia kwanza wananipigia simu. Hello.
Mimi siko huko.
Niko hapo kwa mwenyewe. Nakuja, nakuja, nakuja. Nimepata bibi yake lakini hii mambo tuna solve, sawa? Wewe usijali. Pesa itatoka. Sawa? Sasa msichana kitu unafanya, kuja huku kwanza. Hebu njoo huku. Njoo huku. Hebu tuende kwangu kwanza.
Sio nishike.
Sikushiki, twende. Mkhana sakucheba hiyo mkhana tena aje. Yaani wewe kuona tu wasee peke yako inakupea kiburi. Sisi tumefanya hii kazi miaka mingi. We are a chief. Eh? Sasa mimi hiyo deni nitalipa. Twende ukae kwangu.
Oh my God.
Unaenda kusaidia watu ama kuanza kuchezea mabibi za watu?
Mimi nimesaidia watu wengi. Ona saa hii miaka niko nayo saa hii.
Unasikia?
Sasa ni nkofula.
Hii tabia zenu ni mimi ulikuwa unakujia kama bibi yako ama ni pesa ulikuwa unataka?
Ni pesa, si nimekuambia pesa nitalipa.
Sasa nikageuzwa kuwa pesa. Itakuwa serious.
Unajua sasa hatuwezi fanya vitu ya bure. Pesa ya government iendangi bure. Eh? Wewe twende kwangu nijaze hizi document nitumie hiyo pesa na wewe ubaki kwangu, hiyo maka akuje ni mshtaki. Unajua sasa ametoroka kitu ya kwanza. Sasa amepea msichana wa shule mimba ametoroka, hawezi kukujia tena.
Kwanza nakushuku sana. Unakaa mlevi by the way.
Msichana twende, wacha mambo mingi.
Mimi
Twende.
Oh my God.
sikuona, sijawahi kuona.
Wewe kuja hapa kwanza, kuja.
Usinishike.
Kalia upande huu, kalia upande huu. Mkhane narie.